Hello guys, mambo, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na mara kwanza kusikia sauti hii, mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video ya leo nitawaleteni chipsi aina tatu. Kwa kuanza nimeanza kwanza kwa kukaanga chips, hivyo viazi vya kwanza hivi ambavyo nitatengenezea aina ya tatu, aina ya pili ya chips nitatengenezea kwa kutumia hivi viazi. Kwa hiyo nimevikatakata vizuri then nikavikaanga. Then naanza sasa kwenye hii aina ya kwanza tutatengeneza chips viungo. Hivi ni viazi ama ni chips ambavyo bado sijazikaanga. Kwa kinachofuata nitaekea viungo. Nimeweka binzari ya manjano robo kijiko cha chai, nikaweka na pilipili manga kidogo kama mnavyoona hapo, nikaweka na kitunguu swaumu kijiko kimoja cha chai, nikaweka na chumvi hiyo ya viungo. Unaweza kuweka chumvi yako tu ya kawaida kwa sababu viungo bado naendelea kuweka. Nikaweka na pilipili masala kidogo tu kwa mbali, okay? Then nikachanganya vizuri vivyo. Kama una kiungo kingine unachopendelea unaweza ukaweka. Baada ya hapo nitachukua unga wa ngano kijiko kimoja cha chakula kile kijazwe, afu nimenyunyuzia, afu naendelea kuchanganya vizuri. Okay? Utachanganya ule unga ngano ukote vizuri hivi viazi, then ndo utakapoanza sasa kuvikaanga. Baada ya hapo nitaanza sasa chips aina ya pili ambayo ni chips mayai ambayo tunaijua wote ni chips mayai. Na kachofanya nimekatakata vitunguu vidogo vidogo nikaweka na mayai. Unaweza ukaweka na carrot na hoho, viungo vyovyote unavyopendelea. Nikaweka na chumvi, lakini unaweza ukaweka pia na pilipili manga, inanogaga sana. Okay? Wakati huo kama mnavyoona chips viungo vyangu viko tayari, kwa nitaendelea hapa kukaanga hii zege. Kwenye frying pan nimeweka mafuta kidogo, then nitaweka hivyo viazi vya chips ambavyo tayari nimeshavikaanga mara ya kwanza pale mapema tu nilikuwa nimevikaanga. Then nitamwagia yale mayai niliyochanganya na viungo pamoja na hizi vitunguu. Utasambaza vizuri vizuri. Hakikisha moto, by the way, sio mkali moto, mimi nahakikishaga kabisa uko chini, yani uko ni moto mdogo. Utaendelea kusubiri inakauka, unaona kabisa yai inakauka kwa upande huo. Then ninaweka sahani kubwa, nafunikia vizuri, then nageuza kama hivi mnavyoona hapo. Baada ya hapo nikishaiweka sasa natafuta kama hivyo, unaweza kutumia kijiko, unakuwa kama unaipress kwa chini ili iweze kuiva vizuri.
Maana hapa nishamaliza. Sasa ningecheza na chips nyama tena. Nyama napiga.
Unless unataka, kuna wengine wanapendaga iwe ina ile mayai haijaiva sana, lakini napenda yangu imekauka, kwa hiyo nahakikisha imekauka vizuri. Baada ya hapo chips mayai kama unavyoiona hivi inakuwa iko tayari kabisa kwa ajili ya kula. Kwa kinachofuata utaikatakata vizuri, unaweza ukailia na soda na juice, unaweza kama mnavyoona hapo na tomato, unaweza ukaweka pilipili, kachumbari. By the way, comment hapo chini unapenda kula chips mayai na kitu gani? Ningependa kujua, comment hapo chini. Kwa hiyo unaona kuna chips viungo kama hiyo hapo, ina viungo na ni tamu balaa. Chips ya aina ya mwisho nitakaoonyesheni ni chips masala. Hope kama umeangalia video iliyopita nilionyesheni yenyewe kama yenyewe chips masala. Napenda sana chips masala by the way. Kwenye frying pan utaweka mafuta, utaweka na nyama ya kuchemsha, utaweka vitunguu, nimekamulia na limao, nikaweka kitunguu saumu pamoja na tangawizi, nikaweka na hii chumvi ya ladha, unaweza ukatumia chumvi yako ya kawaida, then unachanganya vizuri. Na unaona vikaanga vizuri vile viungo pamoja na nyama. Baada hapo utaweka carrot, utakaanga tena vizuri, then nitaweka nyanya ya kusaga. Hizo nilikuwa nyanya tatu za kusaga ambazo ni ndogo. Nikaeka vizuri, unaendelea kuchanganya vizuri, kukaanga vizuri, hakikisha moto uko size ya kati. Then niweka na tomato paste, nyanya ya kopo pamoja na kiungo nilichotumia ni hiyo pilipili manga, nikaweka na paprika robo kijiko. Sijaweka nyingi sana hapana, robo tu, nikaweka na manjano robo kijiko cha chai. Then nikaweka mwendo kasi chili sauce hii ya Red Gold kidogo tu kwa ajili ya amsha amsha ile. And then utachanganya vizuri kama hivyo. And then nimeweka na mwendo kasi yenyewe kwa ajili ya harufu, nikaweka na hoho. Okay? By the way, ukiona inakaukia hamna shida, unaweza kuweka kamaji kidogo, kama unaweka una supu unaweza kuweka supu. Nimeona chumvi imepelea, then nikaongezea tena chumvi kidogo. Baada ya hapo nitachukua chipsi ama viazi ambavyo nilishavikaanga hivi, nimeshakaangwa kama vile vya chips mayai, okay? Then utaweka, utachanganya vizuri, utapata chips nyama ama chips vuruga tamu sana. Asanteni sana kwa kuangalia video hii, tutaonana tena baadaye. Bye.